Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu baadhi ya mashauri yaliyopelekwa kwenye mahakama ambazo ziko katika jiji la Dar es Salaam, mahakama zilizopo Kinondoni, mahakama zilizopo Kinyerezi, lakini mahakama zilizopo Temeke na mahakama zingine zilizopo wilaya ya Ilala. Jeshi hili kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria ambayo ni ofisi ya mashtaka, lakini pia mahakama zetu za Tanzania za kisheria, imejikuta ikipata mafanikio kupitia vyombo hivyo vya kisheria na baadhi ya watuhumiwa waliopelekwa kwenye mahakama hizo wakituhumiwa na mashauri mbalimbali ya kikatili yakiwemo mashauri ya kubaka, mashauri ya kulawiti, mashauri ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Baadhi ya watuhumiwa wamepatikana na hatia kwenye mwezi Desemba kabla hatujaingia Januari ya mwaka huu wa 2025. Baadhi ya watuhumiwa waliopatikana na hatia ni kama vile mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Sadok Foran, huyu mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mbagala, alikuwa akituhumiwa na kosa la kulawiti na alipelekwa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke baada ya shauri lake kusikilizwa na ushahidi kutolewa. Mtuhumiwa huyu amepatikana na hatia ya kufungwa jela maisha. Lakini mtuhumiwa mwingine Joseph Ferdinand, mkazi wa Mbagala Kibonde Maji, naye alikuwa anatuhumiwa na kosa la kulawiti na yeye amepatikana na hatia na hukumu kama hiyo hiyo. Yupo mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Ayubu Hatibu, miaka 32, mkazi wa Tabata, alihukumiwa jela miaka 30 kwa kosa la kubaka na hukumu hiyo ilitolewa katika mahakama ya wilaya ya Kinyerezi. Mtu mwingine aliyefunga mwaka vibaya kwa kupata hukumu ni pamoja na Salmini Athman mwenye miaka 30, mkazi wa Kitunda, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Jeshi la polisi limefuatilia pia mashauri yaliyofikishwa mahakamani kabla ya kuanza mwaka wa 2025 na kubaini kuwepo kwa mafanikio ya kisheria ya mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Henry Peter, mkazi wa Mbezi, ambaye alipelekwa kwenye mahakama ya Ubungo, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Pia mtuhumiwa Ramadhani Ali, mkazi wa Kawe, aliyepelekwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi wa Kinondoni, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa maneno mafupi, watu hawa wameufunga mwaka vibaya kwa kupata adhabu za kisheria kutokana na makosa ambayo ni ya kikatili, mengine ambayo yalikuwa ni kero, ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wamesaidia kudhibiti hali ya usalama ya jiji la Dar es Salaam kwa kufuata.